Naam, alhamdulillah, tumefahamu makosa au baadhi ya makosa ambayo tunayoyafanya katika ibada zetu za hija, na shekhe amegusia kuanzia tawafu. Kabla ya tawafu kuhirimia, kuna makosa yanafanyika. Akaja katika kufanya tawafu, kuna makosa ya kivitendo na makosa ya maneno, na hayo ameyazungumza. Lakini pia akaja akazungumzia makosa yanayofanyika baina Safa wal Marwa, yale makosa yanafanyika. Halafu akaja akazungumzia makosa ya Arafa, kuna makosa yanafanyika. Kisha akaja akazungumzia makosa tunapokwenda kupiga mawe. Kwa hiyo mengi ameyazungumza, mengine ni vitendo na mengine ni maneno. Swala la Arafa, kwa kweli hili mahujaji wetu tunakuombeni muwe makini. Kuna baadhi ya watu tutakwenda pale, tutakapofika Maka tutafanya ziara kabla ya ibada ya hija kwenda Arafa. Tutakwenda kuonyeshana ule Masjidi Namira, msikiti ambao Mtume alipofika aliweka hema lake pale Namira. Umejengwa msikiti mkubwa sana, unaweza ukatoka pale kwenye barabara Mwenye Mkuu ukapita msikiti na kwenda mbele, na ni mpana ule msikiti. Ule msikiti ule kuanzia kibla mpaka katikati ya msikiti ni nje ya Arafa, ni nje ya mipaka ya Arafa. Kwa hiyo ukaona ngoja nikakae msikitini mpate kivuli, mwenyewe ngoja kakaa hapa, maana yake umesimama nje ya mipaka ya Arafa, na ukiendelea kubakia hapo mpaka jua likazama ukaondoka, maana yake wewe hujasimama Arafa na hija yako imekwenda na maji. Sasa tusiige baadhi ya nchi, mkiona kwanza huo msikiti siku ya Arafa utaupata? Huwezi ukaupata tena. Ile siku tunapelekana ziara zile ndo utakwenda pale msikitini. Sasa hivi kidogo wanazuia zuia, kwa sababu kama alivyosema shekhe, watu wana itikadi zao, kwa kuwa huu msikiti umejengwa mwenyewe Mtume alipokuja hapa Namira aliwekewa hema, na yeye sasa umejengwa msikiti, watu wana mambo yao pale kidogo, maaskari wanakuwa wagumu. Kingine kwenye jabali lililoitwa Jabali Rahma kule Arafa, mnaona watu wanapanda kule juu ya mlima, ni mlima mkubwa. Sasa hivi wenyewe wameweka njia zile za unapanda unakwenda mpaka juu. Sasa kule pia kuna eneo ni nje ya Arafa. Allah Allah, sisi tunawapeleka mapema kuona yale mazingira. Siku tukifika pale, maana yake tunakuwa kwenye hema. Ukiona kwenye hema baridi huitaki, utaka kujuani, utatoka mwenyewe juani ukaombe dua, kwa sababu kwenye hema mule wameweka mukayaf ama AC zile zinafanya kazi, kumewekwa ile mito ile ya kugamia makochi ile, kukaa. Sasa tusiwe na kawaida ya kuiga. Mwaka jana nilikuwa na hujaji mmoja kutoka Kigoma, simtaji jina, alinisumbua yule bwana, asema shekhe, mimi nitaka, alikwenda karuka zile senyenge zile pale Arafa, akenda kule, alafu alikuja anatutambia mimi nimefika bwana kule, nyinyi kaeni tu hapo. Lakini nikamtazama nikamwambia, wewe unachokifanya hicho kitakugharimu baadaye. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifanya. Na amezungumza makosa shekhe ya baada ya kila kikuta cha kwanza unaomba dua, unasogea mbele unaomba dua, kikuta cha pili, kikuta cha tatu uombi dua. Sasa kuna baadhi ya watu mtawaona kikuta cha mwisho kile wanasimama wanaomba dua, na ukimwambia bwana vipi, kwani kuna kosa gani? Hilo hilo. Na Mtume anasema hivi, la yablughu almu'min an yakuna min almuttaqina hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba'sun. Hadithi sahihi katika Riyadhu Salihin. Mtume anasema hatafikia muumini katika daraja ya uchamungu mpaka aliwache lile ambalo halina ubaya. Lina ubaya gani? Kwa kuchukua tahadhari asije akafanya jambo ambalo ni baya. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam Alitembea katika matembezi yake katika mashamba mitende, akakuta tende zimeanguka, akaokota akala. Ndani ya mdomo wake akaonekana Mtume ametema ile tende. Kwa nini ametema? Akasema isijekuwa hii ni katika swadaka, na sisi Mtume na familia yake hatuli swadaka. Ndipo akasoma hii hadithi. Hatafikia muumini katika daraja ucha Mungu mpaka aliwache lile ambalo analiona kama vile halina ubaya, kwa kuchukua tahadhari asije akalifanya lililokuwa baya. Sasa hizi lugha ili, kwani kuna ubaya gani kuomba dua? Hatujasema dua ina ubaya, ila tu unaisoma dua mahala ambapo Mtume alisema baada ya hapa usiombe dua. Hilo tahadhari, ndio maana Shekhe ametaja haya makosa tunayoyafanya kila wakati. Kingine tutapelekana pale Jabalun Nur, sawa, katika lile jabalo linaitwa Gharu Thaur au Jabalu Hira, Jabalu Hira, lile ambalo Mtume sio Thauri. Thauri ni kule alikokuwa amehama akaingia. Kuna hapa jabali ile ambalo Mtume alikuwa anajitenga anafanya ibada, ndipo akashukiwa na Jibrilu akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Pale pia ni mlima ule, na mlima wenyewe ni mkubwa. Baadhi ya mahujaji tunaoenda nao tunapata nao shida, Sheikh mimi nataka nipande, wewe mpaka ukifika kule ni zaidi ya saa 1.5 au masaa 2. Mwenye basi huku amekuleta ametaka nusu saa umemaliza, unamchelewesha, maana yake gharama zitaongezeka. La msingi nyinyi tazameni pale ndipo alipoingia Mtume pale, na alafu uzuri zaidi pale mtaona magazeti yanauzwa yale yanakuonyesha mazingira ya lile ghar, lile pango lile, basi utasoma, lakini umeshaona. Na vile vile kule Gharu Thauri kule alikokuwa Mtume anahama, pia kuna watu wanataka lazima wapande kule juu, na hali ya hewa Waislamu kipindi hicho tunachokwenda inawezekana ikawa ni jua kali, na jua la kule msiombe. Sisi tumeishi kule jamani, Shekhe ameishi takriban miaka 8 na mimi nimeishi kama miaka 10 na nikiwa mwanafunzi. Nafahamu jua la kule. Kule jua likiwa kali mpaka mafundi wanaojenga magorofa wanastopishwa wajenge usiku. Mimi siku moja lilinitokea mwenyewe pamoja na uzoefu wangu. Nilitoka chuoni nimekwenda kununua samaki wangu ili nikakaange kwa Mtanzania ambaye anaitwa Doto, yuko nje ya pale Haram. Nilivyotoka pale nimenunua samaki, nikaona ninapokwenda karibu, ya nini nichukue gari? Nikaenda na mguu. Kuna barabara zile za juu unavuka kama zile za pale Ubungo. Nashuka, kuna Wayemeni watatu wananiambia, Shekhe njoo upumzike. Nawaambia mimi nishafika. Wananiambia hapana, njoo upumzike. Kumbe washaniona tembea yangu ile si ya kawaida. Nilipowavuka Wayemeni walinifuata nyuma nyuma, wanauza spare za magari. Mpaka nimefika gereji kwa jamaa yangu Mtanzania, nagonga pale kwenye geti, nilijikuta shangu chini nimezimia. Natoa macho hivi nashazinduka, wale wa Yemen wamenisimamia. Wewe tulikwambia tokea mwanzo njoo upumzike, tulikuona. Na sisi tulijua unakuja kwa Mtanzania huyo hapa tunamfahamu. Mimi nina uzoefu huo, lakini hiyo hali ilinikuta. Sasa tusiige watu mnaowaona. Mtakuta mataifa mengi pale wana mambo tofauti. Ile nguo Alkaaba ile sasa hivi kila ikifika hija inapandishwa juu kidogo ile. Kwa nini? Kuna watu walikuwa na kawaida wanaingia na visu wanakata lile guo lile, anaondoka nalo kipande. Enda fanya nini? Allahu aalam, Mungu ndo anajua mwenyewe zaidi. Sasa wenyewe Waarabu, mbona kila siku hii nguo baada ya hija imekuwa na matobo matobo? Kumbe watu wanaingia na visu wanakata, wanaondoka, wameagizwa na waganga wao huko walikotoka. Ina hawasi kubwa wenyewe wanasema ile. Sasa hivi kila ikifika hija inakunjwa inawekwa hapa. Sasa wewe paka ukiruka askari kashakuona anakuzuia. Kwa hivyo Waislamu tusiige katika makosa wanaoyafanya watu. Kuna siku tulimuona Muhindi pale nje ya msikiti pale, kuna mnara mkubwa mrefu una saa. Kaelekea ule mnara bwana, anaomba huko analia kweli kweli. Tunashangaa, huu mbona angalia ili jengo la mnara ili Kumeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi yeye ndo kaelekea pale mwenyewe anaomba, ametadhalali kweli kweli, machozi yanamtoka. Maaskari wanamwambia elekea kibla, hataki kusikia. Na raha ya maaskari wa kule, mashallah, Mungu awajaze kheri, hawatumii nguvu. Wakishakuona wewe mbishi wanakuacha, ila kuna maeneo hawakuachi. Jamarati kuna makosa watu wanayafanya. Kuna njia maalum imewekwa, wanaotokea huku wanakwenda kupiga mawe. Ukishapiga mawe kuna njia maalumu ya wanaorudi baada ya kupiga mawe. Sasa kuna watu wakishapiga mawe wanarudi hii hii njia ambayo watu wanakuja. Na ndio maana katika mwaka mmoja mlisikia walikufa watu wengi pale, ni Wairani walifanya ubishi huo, wakafa mamilioni maelfu wa watu pale kwa sababu ya makosa ya namna hiyo. Kwa hivyo Waislamu tunakuombeni haya shekhe aliyoyataja tuyasimamie vizuri tukifika. Na kwa bahati mashekhe mtakuwa nao, na safari hii taasisi yetu imeshiba mashekhe, Shekhe Twaha Suleiman Bane, Shekhe Sabri, Shekhe Macherenga, Shekhe Jafari. Sasa wewe ikiwa unafanya makosa tena, kwa kweli tutakushangaa sana. Tuwe makini, tuhakikishe tunayowasomesha hapa tunayafanyia kazi. Halafu msige, tumesikia watu wamekwenda masjidi gani, Masjidul Jinni. Tukipata nafasi tutapelekana, tusipopata iko pale pale tu, wala haipo mbali. Lakini tusiwe na kuiga, hasa maeneo ya Arafa na maeneo mengine, tusiige sana. Kikubwa tutakuwa na mashehe ambao watakuwa kila baada ya swala ya Isha, tuna kawaida sisi kuweka darsa, tunapeana mawaidha angalau dakika 10, tushakula, tunataka kwenda kulala. Alafu anataka kwenda haramu mwenyewe akafanya itikafu, na ndio tunaomba zaidi hilo, tusiwe tunalala sana hotelini. Wakati mwingine mtu hata ile kuswala zote ende kuswali, ukimuuliza kwenye hoteli yetu kuna, na kweli kuna msikiti mkubwa chini ya hoteli yetu, mashallah. Sasa isiwe tena ndio umeshafika pale, msikiti wenyewe chini upo na yote haramu hii na swali huku huku. Hapana, ile ni dharura, ikitokea fanya, lakini asilimia 99 na pointi kaswali Masjid Haram. Hoteli iliyokuwepo sisi ni ya karibu, dakika 6 7 mpaka 10 ushafika haram. Sasa wewe kinachokufanya wewe uswali hotelini ni nini? Ni makosa haya pia tunayafanya Waislamu. Tujitahidi. Mimi napenda sana kutoa mfano yule mama tulejinaye mwanajeshi yule. Yule mama wallahi Mungu amjalie kheri. Yule bwana baada ya swala ya Isha, baada ya darsa tu ana kiswala chake kakeka kwa pani. Namu askari wangu, sikuja kulala shekhe mimi bwana. Huyo enda zake haram. Kwa bahati nzuri tabia yake ile watu wakaiiga wanawake wenzake. Kwa sababu ukaenda vyumba ukigonga wameshatoka na ule mama mwanajeshi ule, wameshakwenda zao wapi? Haram. Asema shekhe, mimi sikuja kulala huku bwana, nimekuja kufanya ibada. Wewe swala moja pale haramu laki. Laki swala moja, iwe ya sura iwe ya faradhi. Sasa inakuwaje mimi nalala sizitaki hizi laki laki? Maana yake pale ukipiga suna 10 au 5 tu una laki 5. Ukipiga 10 una milioni. Kitu ambacho kwa mwenye mkuu hapa hicho ukipati hicho. Nadhani kwa haya machache nimewapumzisha. Sasa ni muda wa kuuliza maswali, kumuuliza shekhe yale maswali ambayo sasa tunatarajia yaliyofundishwa sasa hivi, hata kama ni darasa za nyuma, tunaomba muulize maswali. Na wale ambao wako online live wanatutazama katika TV ya Saimu Gwao, nadhani Sheikh Saimu jana ulikuwa unasoma maswali hapo, tuangalizie. Na wale mahujaji wetu ambao wanafuatilia wako mikoani, na kuombeni maswali tumeni kwenye namba yangu ya simu, au hapo hapo napotazama wewe andika swali lako, ukilituma Bwana Swaimu atatueleza, utajibiwa inshallah. Nampa Sheikh Macherenga kwa dakika chache, mjiandae kwa ajili ya maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla sijamkabidhi Shekhe ili kujibu maswali yenu, hapa mbele leo kuna ndugu yangu Sheikh Hussein, yeye ni mmoja katika viongozi wa I Travel na ni mwanasheria vile vile. Anayefuata Sheikh Juma, Sheikh Muharrami ndio Machilenga, na hapa yuko Doktor Sheikh Jaafar Abdurrahman, mwana I Travel huyo. Basi ana machache ya kuwasalimia na kiasi, baadaye tuanze darasa hiyo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, salamu zangu, jambo la mwanzo kabisa ni nishukuru kwanza taasisi ya I Travel Hajj and Umrah kwa kuanza semina zake mapema. Nimejifunza kitu kwa sababu ziko taasisi nyingi ambazo zinapeleka watu haji, lakini mpaka wengine mpaka muda huo bado semina hazijaanza kwa sababu ya kuogopa gharama. Tafsiri yake ni kwamba I Travel wamekusudia watu wafanye haji hali ya kuwa werevu, wanajua wanachokiendea. Kwa hili Mwenyezi Mungu, I Travel, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na insha Allah naamini hata walioko majumbani kupitia online ya Saimu Gwao wanaojiandaa pia hata kwa mwakani wameanza kupata elimu hii kwa uzuri zaidi. Labda kuna kitu tu katika makosa ambavyo mwamba hapa shekhe wangu Sheikh Muharram atukumbushe pia kule Madina, maanake kaizungumza zaidi Maka na vitu vingi, na vitu vyake. Mimi juzi nilikuwa Umra, nimeona watu wanajipakaa pia zile nguzo za pale kwenye kaburi la Mtume. Sasa sijajua na hii itakuwaje. Wallahi nilihuzunika, lakini nilicheka kidogo kwa sababu mtu anapupia kwelikweli aguse ile nguzo tu, ule ukuta tu, alafu ajipakae mwilini. Sasa sijajua kama miiko mingi tumezungumza kule Maka, Madina tukipitia yapi ambayo pia huwa inafanyika kimakosa, ningetamani pia kuyajua haya. Lakini kubwa ni wahimize mahujaji wenzangu, tukijaliwa insha Allah kuhudhuria katika hizi semina kwa wingi, kwa sababu ndio itakayopelekea tufanye vizuri ibada yetu ya haji. Ni haya tu, samahani Sheikh. Jazakallahu khair.
Huu Sheikh Jaafar Abdurrahmani mwamba huu ni mwana I Travel huu, na mutakuwa naye katika msafara wa haji insha Allah. Na nimwambie tu Sheikh Jaafar, kwa kuwa masomo yanaendelea, basi muda utakapofika tutazungumzia tutakapoelezea yale masala ya ziara katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Jaafar Abdurrahman katika mitandao na katika TV nyingi kule anaitwa Sheikh Mchawi, jina la utani, lakini si mchawi kweli kweli. Sheikh Mchawi. Kwa hiyo ndio huyu jamani. Inshallah baada ya kumaliza haya tunamkaribisha Sheikh Muharram kwa mwenye swali aulize. Sheikh Juma na kurudisha tena kwenye nafasi hii hapa. Okay, hapa.